Mungu anawatafuta watu wa aina mbili tu. Je, wewe umo? Mungu Baba anatafuta waabudu halisi, pili wanaomwamini katika uhalisia wake, wanaomwabudu katika uhalisia wake na wanaomwamini katika uhalisia wake. Mungu anawatafuta. Wewe umo? Sasa kama umo, uhakika wa kumaliza vyema upo na uhakika wa kuanza vyema upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Ibrahimu anaitwa baba wa mataifa mengi na Sara anaitwa mama wa mataifa mengi, ahadi ya uzao ilikuwa haijatimia kwao. Ibrahimu aliitwa baba wa imani kwa kuamini Mungu anayomwahidi kabla hayajatimia, na imani hiyo sura yake haijabadilika, kwa maana kwamba napozungumza hivi sasa uchumi una sura tatu, na utajua kwenye sura gani. Uchumi unaanza na mambo ya lazima: kula, kunywa, kuvaa na mahali pa kulala. Hayo ndiyo mahitaji ya lazima. Akiyakosa binadamu, maisha yake yanakuwa mashakani, afya yake inakuwa mashakani akiyakosa hayo, kwa sababu yanahusu maumbile yake ya kuwepo kwake duniani katika mwili. Sasa mtu anapokuwa na changamoto katika hayo, maumivu yake ni makali, stress inakuwa kali katika hayo, kwa sababu yanagusa moja kwa moja hisia za nafsi na yanaathiri mwili. Kiroho unaweza ukawa uko vizuri, umejaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, na ukinena kwa lugha unasikia raha, lakini kama haya mambo muhimu ya lazima ni changamoto kwako, bado maumivu yake utayapata, utayahisi. Sasa itategemea kiwango gani cha nguvu za rohoni kimo ndani yako, ndicho kitakachokuwezesha kustahimili hizo changamoto. Ndio maana katika orodha ya tunda la Roho kuna tunda moja linaitwa uvumilivu. Hili tunda sio la mbinguni, linaliwaga duniani. Kwa hiyo ukiwa umejaa Roho Mtakatifu vizuri, Roho Mtakatifu katika mazingira hayo, tunda la uvumilivu linakomaa, linakuwezesha kustahimili, lakini lazima kuwe na ukomo wake. Narudia tena, lazima kuwe na ukomo wake, kwa sababu pasipokuwa na ukomo wake, kusudi la kuwepo kwako duniani hutalitimiza. Hutalitimiza lile kusudi la kuwepo kwako duniani. Yohana anamwambia mzee Gayo kwamba naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Afya inaweza kuathiriwa tu na lishe duni, na magonjwa nyemelezi yakapata nafasi kwa sababu changamoto ni lishe. Kwa hiyo hayo yanapoathiriwa, kusudi la kuwepo kwako duniani kunaathirika, na Mungu anataka kusudi la kuwepo kwako duniani litimie, kwa sababu yeye ndiye aliyeruhusu uwepo duniani. Yeye ndiye aliyeweka kusudi lake ndani yako ili ulitimize ukiwa wapi? Duniani. Kwa hiyo ni lazima vikwazo vyote vya kuzuia kusudi la Mungu kwako, hivyo vikwazo vinavyozuia kusudi la Mungu kwako sio mapenzi yake Mungu. Yaani akupe kusudi ulitimize, alafu akuwekee vikwazo vya kulitimiza. Yaani Mungu hajakaa hivyo. Kwa uchumi aina ya kwanza, level ya kwanza ni hiyo, kwamba Mungu mapenzi yake kila anayemcha, anayemwamini apate mahitaji yote ya lazima. Sizungumzi mimi, nazungumza Mungu ndivyo anavyotaka, ili kusudi lake kukuleta duniani litimie.